Sisi wale wa mama tuko na kina mama wenzetu huku mashinani, ndio twaelewa uchungu wa wamama ambao wanalala bila chakula, wamama ambao ni wazee na hawana wa kuwashikiria, wanakosa hata mablanketi za kuwasaidia usiku. Wakati tunatembea mashinani, tunashikiria groups za wamama, groups za vijana waweze kupata pesa kidogo kidogo za kukopa, ndio waweze kushikiria mabiashara zao ndogo ndogo.
Kusema kweli, hizi pesa za women, za mbunge wetu zinatusaidia sana kama si community, kwa sababu tukipewa pesa kama hiyo, tukifika katika vyama zetu tunaweza kopeshana hiyo pesa, mtu akaendeleza biashara yake na bado chama kikaendelea. Pia hivyo hivyo katika chama chetu tuko na projects ambazo tunafanya. Kwa mfano, tuna project ya sanitary pads. Sisi kama wana Maridadi huwa tunanunua sanitary na kusaidia watoto kutoka shule. So tukipatia wale watoto zile sanitary pads, tunaondoa lile jukumu kwa wazazi wao, na pia tunawezesha wale watoto kupata masomo bora na kuendelea vizuri. Pia katika community tukipata hizo pesa, tunajiendeleza sisi kama kikundi kwanza, tunakuza kikundi, pia community yetu inakuwa na pia poverty inakuwa inashuka sana.
Kuna wengine wanajaribu kusema sijui ni pesa, sijui imepita, imefanya, lakini maneno ya empowerment hatujaianza saa hii. Hata wakati wa serikali ile ingine bado tulikuwa na maneno ya empowerment. Mimi 12th Parliament nilifanya mikutano mingi sana ya empowerment, na hiyo pesa tunapeana ni moja ya bottom up. Tukipea kikundi hiyo pesa, wanaenda wanakopa, wanaenda kwenye wanafanyia kazi. Kama ni mama mboga na alikuwa ananunua mboga kama 10, atachukua hiyo pesa na hakuna kurudisha, ananunua kama gunia mzima ya mboga.
Niwarudishe 15 years ago ama 13 years ago. Pesa ya Uwezo, it was introduced by the government of His Excellency, the retired President, Uhuru Muigai Kenyatta, na his deputy then, who is the current president today, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. So what am I saying? Hata NGAAF imekuwa hapo. Hii maneno ya kupeana pesa kwa vikundi haijaanza jana ama juzi, imekuwa hapo.
Kwa hivyo wale wanasema hizi pesa hazisaidii, kwetu sisi kina mama tunaumia sana mkitupigia debe kuwa hazitusaidii, na tunaumia sana mkisema hizo pesa zisije kwa wamama. Twawaomba tukiwa chini yenu, wacheni hizo pesa zije kwa wamama, kwa sababu mama ndiyo pila ya familia.
Ukiona yeyote ambaye anaelezea kusema ya kwamba hizi pesa za empowerment hazisaidii, oh sijui zimetoka wapi, oh sijui zingetumiwa vipi, huyo ni mtu ambaye hajaelewa shida zile ziko mashinani.